Na lazima uambiwe ndio ufanye kazi yako. Wewe toka, tuweke mtu mwenye anajua ile kazi ilimtuma kwa hiyo ofisi. Na ndio kwa maana mimi nimeshaamua. Wewe kama hujaamua hiyo ni yako na nakuheshimu. Lakini mimi nishaamua Ruto lazima akule one term. Na
Good morning na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, masaa machache baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna kufurushwa ndani ya chama cha ODM, hatimaye asubuhi ya leo ameweza kuvunja kimya, na masaa machache yajayo Edwin Sifuna anatarajiwa kufika kule jijini Nairobi na kupeana mwelekeo, kutoa hotuba yake ya kwanza baada ya kuondolewa ndani ya chama cha ODM. Huu ndio mwisho wa ODM watazamaji wangu. ODM tayari imeanza kuanguka, na hata sio kuanguka watazamaji wangu, ODM sasa imefika mwisho. Kama haya ndio mambo ambayo yameanza kufanyika, hawataki wale ambao wanakosoa serikali ya Kenya Kwanza. Sio Edwin Sifuna pekee yake watazamaji wangu ambaye amefurushwa. Kuna viongozi wengine ambao wamefurushwa na wengi zaidi wataendelea kufurushwa kwa msimamo wao wa kuendelea kupinga broad based government, kuendelea kusema ya kwamba William Samoei Ruto atakuwa one term president. ODM imefanya makosa kama tu ile makosa ambayo William Samoei Ruto ilifanya kwa kumtoa Rigathi Gachagua through impeachment mwaka wa 2024. Kuna viongozi watazamaji wangu ambao hawawezi wakakuwa replaced. Hauwezi ukareplace character ya mtu, hauwezi ukareplace akili ya mtu, na hauwezi ukareplace vile mtu anafikiria pale ndani ya chama cha ODM. Kama kuna chama ambacho kimepoteza kiongozi watazamaji wangu ni chama cha ODM, na sidhani ni nani ambaye anaweza kukivaa kiatu cha Edwin Sifuna sasa hivi. Vile ambavyo tumekosa wa kukivaa kiatu cha Baba Raila Amolo Odinga, ndivyo hivyo hivyo sasa tumekosa kiongozi mwingine ambaye anaweza kuongoza kama Secretary General wa ODM kama vile ambavyo Edwin Sifuna alikuwa anaongoza ndani ya hicho chama. Wanamfurusha eti tu kwa sababu amekuwa akipinga William Samoei Ruto, amekuwa akisema one term, hataki kushiriki kwa broad based government, hataki coalition ifanyike kati ya ODM na UDA. Asubuhi ya leo watazamaji wangu, masaa machache ambayo yamepita, Edwin Sifuna kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook ameandika na kusema ya kwamba following yesterday's events, I have been overwhelmed by the messages of support and encouragement. I speak to the press this morning to address some of your concerns. Asanteni sana, God bless you. So watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimewaelezea ni kwamba leo asubuhi ya leo kabla ya mwendo wa saa 6 hivi Edwin Sifuna atakuwa anazungumza na supporters wake ambao hapo jana baada ya kugundua ya kwamba Edwin Sifuna alikuwa ameondolewa, walifurika na jumbe kwenye mitandao yake ya kijamii, pia kwa simu yake, wakimpea encouragement, wakimwambia kwamba wako pamoja na yeye. Yaani watazamaji wangu, hakuna kiongozi ambaye alikuwa anapendwa ndani ya ODM kama Edwin Sifuna, na hata kama ameondolewa ndani ya ODM ama ameondolewa katika ile nafasi ya ukatibu mkuu ambaye alikuwa anaishikilia, bado wananchi wako na yeye, wanaendelea kumpea support. Huyu ni kiongozi ambaye tayari ni kama movement. Wananchi hawawezi wakamwacha kwa sababu ni kiongozi ambaye amepitia magumu na pamoja na Wakenya ambao wamekuwa wakidhulumiwa, wakiteswa na kunyanyaswa na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu sasa uweze kusikia ujumbe kutoka kwa Edwin Sifuna akizungumza baada ya kufurushwa kutoka ndani ya chama cha ODM. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kama wewe ni rais na lazima uambiwe ndio ufanye kazi yako, wewe toka, tuweke mtu mwenye anajua ile kazi ilimtuma kwa hiyo ofisi. Na ndio kwa maana mimi nimeshaamua. Wewe kama hujaamua hiyo ni yako na nakuheshimu. Lakini mimi nishaamua Ruto lazima akule one term na aende nyumbani. Wale wanasema two term tunawaheshimu, si ndio? Na pia sisi watuheshimu, kwa sababu haiwezekani unaamka kila siku walimu wanalia, madaktari wanalia, watu wengine wote wanalia. Mheshimiwa Caleb Amisi atakwambia tunafanyishwa kazi ngumu. That is not what is supposed to be. How can there be every day the country is crying? Alikuja bunge juzi, mimi huwa siendi mkutano yake, mnajua.
Sababu kuna rafiki yetu hapa ni speaker anaitwa Weta. Unajua sheria ya bunge inasema, Caleb anajua, wakati rais anazungumza ati sisi wote tunafaa tunyamaze tu kimya. Hata akisema kitu mbaya na yenye ni uongo ya wazi, ukikohoa tu hivyo unasikia Sifuna nje miezi 6. Sasa si afadhali tu nikae huku nje ndio nirudi tena niweze kuwatetea. Hakuna haja nikae hapo nikisikiliza uongo yake. Rais anakuja bunge anazungumza, kwanza amekuja na manifesto mpya. Sasa hii amesema anaanza mambo ingine nne. Ile ingine alitudanganya ya bottom up, sijui iko wapi. Hazungumzii sasa hii. Unawezaje zungumzia mambo ya elimu ukose kutaja issue ya walimu wa JS? Ukose kutaja ile pesa zaidi ya bilioni 70 yenye serikali yako haijalipa private universities ya sponsored students. Haujasema kitu yote kuhusu hiyo. Hujasema kitu yote wa lecturers wamekuwa strike almost sijui miezi ngapi. Watoto wetu wako kwa barabara. Unazungumzia afya, kina mama hapa wanakuja hapa. Yeye mwenyewe anasema atukienda hospitali ati matibabu ni bure na wakikuitisha pesa atupigie polisi simu. Vile watu wananiamshanga usiku wakisema Sifuna tutetee, tutakuwa tunatuma hiyo ujumbe wenu kwa namba yake. Ukienda hospitali wakuitishe pesa usipigie polisi, pigia Ruto. Pigia Ruto. Kwa sababu kuna tofauti sana na mambo ambayo sisi tunasema kama viongozi na ukweli wa maisha ya wananchi pale kwa ground. Wananchi wanaumia bwana. Wananchi wanaumia. Mimi ile kitu nataka niwaombe, imebaki miaka 2 tu, hata ni chini ya mwaka moja na nusu. Huyu jamaa lazima aende huko.
Umejua wazee wameharibu hii nchi, sasa wacha mtupe nafasi turekebishe kidogo. Ule mzee tulikuwa tumesamehe tu ni Raila Odinga kwa sababu kazi yake kwa hii nchi ni tofauti. Amepigania multipartyism, amepigania new constitution, lakini hawa wazee wengine wote kama umefanya kazi kwa serikali ya Moi, mwisho wako ndio huu. Kama umefanya kazi kwa serikali ya Moi na bado huko ati kwa serikali, this is your last. Tunawapeleka wote home. We want these young people who are educated to get space. Hata sisi next election, ama Gen Z wataanza kusema Sifuna umekaa sana, enda. Wataanza kusema Caleb wewe tumekusikia tangu lini, enda. Before watufukuze, tufukuze hawa wazee. Sawa sawa? Na ni wanaenda, you know, I saw the, let us not divide our people kwa sababu umepewa kazi kwa serikali. Hata ile amepewa Wetangula, unafikiria unakula kwa familia yake? Si ni yake? Hata ile amepewa Mudavadi, unafikiria ni ya Waluhya?
Na mtazamaji, Edwin Sifuna alianza kupinga broad-based government na kupinga utawala wa William Samoei Ruto hata wakati baba Raila Amolo Odinga alikuwa hai. Hajaanza kupinga broad-based government sasa hivi, lakini unaona baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia anaonekana kama msaliti, anasaliti broad-based government, hataki kumsupport William Samoei Ruto, na kikubwa zaidi yeye hataki hii ODM ipeanwe kwa upande wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, kama vile ambavyo baadhi ya viongozi wa ODM wanasukuma sasa hivi, wanasukuma mambo ya two term, wanasukuma wanasema ya kwamba ODM itatengeneza serikali ama itakuwa ndani ya serikali pale mwaka wa 2027. Edwin Sifuna, watazamaji wangu, hata wamefanya vizuri kwa sababu sasa ODM imekuja kujulikana nia yake ni gani na hii broad based government. Kuna wale viongozi ambao wako na tamaa, kwa sababu wakiona wewe ni kiongozi wa ODM na unapinga broad based government, wanaanza kukupangia kukuondoa, kama vile ambavyo imefanyika sasa hivi kwa Edwin Sifuna. Tunatarajia wengi zaidi wataendelea kujiondoa wenyewe ama waondolewe, kwa sababu hii si ODM tena. Hiki kimekuwa ni kama chama cha nyumbani, kimekuwa ni kama chama cha Luo Nyanza, na hakitaki viongozi wengine ambao hawataki kushirikiana na wao ama kukubaliana na mipango yao kusupport broad based government. Jambo la kumfurusha Edwin Sifuna, watazamaji wangu, halijafurahisha asilimia kubwa ya supporters wa ODM. Hawajafurahi kabisa, na kwa hivyo ODM inazidi kupoteza ground. William Samoei Ruto anadhani ya kwamba anafanya vizuri kwa kuendelea kuleta mageuzi ndani ya ODM, lakini huenda mwaka wa 2027 zile kura ambazo anazitafuta hatozipata kabisa, na mambo yatakuwa mabaya zaidi. Ile ODM ambayo anadhani ya kwamba itamsaidia kujizolea kura mingi kutoka pale Luo Nyanza ama kutoka maeneo ambayo ODM imekita mizizi, huenda mambo yakakuwa ni tofauti sana. Wananchi wanaweza kukataa, na tayari hata kuna wale ambao wamefanya maamuzi, ODM ni kwisha, na sisi hatutaki kujishirikisha na ODM ambayo imeanza kuwasaliti wananchi, inafanya kinyume na vile ambavyo wananchi wanataka. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali kwa sababu Nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha, na nitakuja na hotuba ya Edwin Sifuna ambayo itakuwa anaitoa masaa machache kupeana mwelekeo wake na ni hatua gani ambayo ataichukua, kwa sababu kuna tetezi ama habari ambazo zinasema ya kwamba huenda Edwin Sifuna akaamua kuelekea mahakamani akisema kwamba kuondolewa kwake hakukuwa kwa haki. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu. Je, unaona ODM Oburu Odinga imefanya vizuri kumuondoa Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM? Niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Sina bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.